Inasema tengeneza moto kupima moyo. Tengeneza moto kupima moyo, au ukiandika hivi, tengeneza moto kupima mioyo. Unaelewa? Tengeneza moto kupima moyo, au ukisema tengeneza moto kupima mioyo. Hao watoto wakai kabisa, nitakuja niwafinye alafu walie. Esther mkalishe yule mioyo. Umeandika kichwa cha somo? Yeah. Mara nyingi huwa Mungu anatumia njia nyingi za kupima mioyo yetu ama mioyo ya watu. Sema amen. Mara nyingi Mungu anatumia njia nyingi za kupima mioyo yetu ama mioyo ya watu. Ndio maana kichwa kinasema tengeneza moto. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa kwenye moto. Hakuna mtu ambaye anaweza kujaribu kupita kwenye moto. Moto unaunguza, moto una maumivu yake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akastahimili kwenye moto, yaani akaingia kwenye moto alafu akastahimili yale maumivu. Hakuna mtu ambaye anaweza akastahimili maumivu ya moto. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapotaka kuipima mioyo yetu anatupitisha kwenye moto, anatupitisha kwenye wakati mgumu, anatupitisha kwenye majaribu. Lakini Mungu lengo lake ni nini? Anapima mioyo yetu, anaitazama mioyo yetu. Wakati mwingine Mungu anatamani kujua yuko na watu wa namna gani, yuko na watu wa namna gani, ama anatembea na watu wa namna gani, ama anasafiri na watu wa namna gani, ama anakwenda na watu wa namna gani. Ni lazima upitishwe. Unapopitishwa kwenye moto, unaangaliwa kama unaweza ukafaa. Biblia inasema, ukisoma Biblia kuna eneo anasema ili dhahabu ijulikane kwamba ni dhahabu ni lazima ipimwe. Sasa kupimwa kwa dhahabu inapitishwa kwenye eneo fulani, na wewe ili Mungu ajue yuko na mtu wa namna gani, anatembea na mtu wa namna gani, anasafiri na mtu wa namna gani, ni lazima upimwe. Na kwenye kupimwa kuna maeneo ambayo utapitishwa. Unapitishwa kwenye mazingira ambayo ni magumu, ambayo ni mazingira hatarishi. Yale mazingira ndio tunaita moto. Maana yake Mungu akitaka kutengeneza moyo wako ni lazima akupitishe mahali ambapo haukuwahi kufikiri kama ningepita kwenye hili eneo.
Amen.
Ningepita kwenye hichi kipindi. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatengeneza moto, lakini Mungu anapotengeneza moto anataka ajue yuko na watu wa namna gani. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Mungu anapotaka kujua yuko na watu wa namna gani ama anatembea na watu wa namna gani, kuna vitu anaweza akaviruhusu vitokee, lakini anautafuta moyo, anautafuta moyo. Mioyo yetu mara nyingi inapimwa kwenye mazingira magumu ambayo tunakutana nayo, kwenye mazingira hatarishi ambayo tunakutana nayo. Hauwezi ukaupima moyo wa mtu akiwa kwenye mazingira yenye furaha, akiwa kwenye mazingira yenye amani. Hauwezi ukaupima moyo wa mtu akiwa kwenye mazingira fulani ambayo yanaleta furaha, yanaleta amani, hayana maumivu. Hautaujua moyo wa mtu wa namna hiyo, hautaufahamu moyo wake. Kwa hiyo mioyo yetu inapimwa kulingana na mazingira ambayo Mungu anatupitisha au ambayo tunakutana nayo. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema hivi, jaribu halikuwapata ninyi Isipokuwa lililo kawaida. Lakini Mungu ni mwaminifu. Sema amen. Hataacha ujaribiwa kupita uwezo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo jaribu linaweza likawa ni moto kwenye maisha yako, linaweza likawa ni mazingira magumu kwenye maisha yako, lakini Mungu anachokiangalia ni nini? Anatazama moyo. Mwambie mwenzako, Mungu anatazama moyo.
Mungu anatazama.
Ndio maana kichwa kinasema tengeneza moto kupima mioyo. Kuna wakati Mungu anataka kujue anatembea na watu wa namna gani, anatembea na mtumishi wa namna gani, anatembea na kiongozi wa namna gani. Huyu ni kiongozi, lakini ni kiongozi wa namna gani? Mungu anataka akujue zaidi, Mungu anataka akufahamu zaidi. Kwa hiyo kuna vitu lazima aviruhusu vitokee ama aviruhusu vipitie, ili aweze kujua yuko na watu wa namna gani. Sema tena amina.
Amen.
Nisomee kitabu cha Danieli 3. Danieli 3. Kitabu cha Danieli 3. Umefika?
Ndiyo.
13. Danieli 3:13. Maandiko yanasemaje?
Basi Nebukadreza
Basi Nebukadreza
akatoa amri na kwa hasira.
Akatoa amri kwa hasira.
Na ghadhabu.
Umesoma? No. Umeanzia mbali sana. Anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza.
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa
Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo Biblia inasema urefu wa ile sanamu ilikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ulikuwa dhiraa 6.
60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura, katika wilaya ya Babeli.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura, Katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu wakusanye maamiri,
Ndipo Nebukadreza akatuma watu wakusanye wanani?
Maamiri,
Akusanye maamiri, manaibu na maliwali na wanani?
manaibu, na maliwali, na makadhi, Na makadhi, na watunza hazina, na mawaziri, na mawakili, na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua,
Na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie Wahudhurie kwenye nini?
Wakati wa kuzindua
Wakati wa kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza Aliyoisimamisha.
ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri
Huyu ni mfalme ametengeneza nini?
Sanamu.
Sema tena amen. Nasema mfalme ametengeneza nini? Mfalme ametengeneza nini? Ametengeneza nini? Sanamu. Lakini akaita viongozi wake walioko chini yake, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, akaita wahasibu, akaita sijui manaibu, akawaita viongozi walioko chini yake, akawaambia hii sanamu niliyoitengeneza ni lazima mtaisujudia. Lakini Nebukadreza alitengeneza ile sanamu, lakini lengo lake wale watu ambao walioko chini yake waweze kuiabudu ile sanamu, waweze kuisujudia ile sanamu. Inamaanisha walimtengeneza Mungu mwingine tofauti na Mungu ambaye walikuwa wanamwabudu, wanamtegemea. Wakaamua kumtengeneza Mungu wao wa bandia, wakamtengeneza Mungu kwenye picha nyingine inayoonekana kama sanamu, wakamtengeneza. Alafu akapiga mbiu. Alipopiga mbiu akatangaza kinachotakiwa kufanyika baada ya mbiu kupigwa. Sema tena amen. Mtu wa Mungu, endelea. Nini kinatokea?
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri mawakili wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri mawakili wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza Aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya
Mwambie mwenzako, tengeneza moto kupima moyo.
Tengeneza moto kupima moyo.
Rudia tena, mwambie. Huyu ni mfalme, na mfalme.
Tupate picha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha,
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha,
wakasimama mbele ya ile sanamu.
Wakasimama mbele ya sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema hivi, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na nini na zomari na namna zote za ngoma, lakini lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza ameisimamisha.
sauti ya panda, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zamaro, zomari na namna zote za ngoma, lakini lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha, na kila mtu.
Sema amina.
Amen.
Yaani hii sanamu ni mfalme ameitengeneza, lakini inatakiwa kuabudiwa. Inamaanisha hii sanamu mfalme ameitengeneza yeye, lakini kulikuwa kuna masharti makali sana kwa ajili ya hii sanamu. Kulikuwa kuna masharti makali sana. Ndio maana watu wanaoabudu miungu mingine wanapewaga masharti makali sana kulingana na ile miungu ambayo inaabudiwa. Mungu tunaweza tukamwabudu, lakini sio katika roho na kweli. Lakini ukiwakuta watu wanapoabudu miungu mingine, wanaabudu katika masharti makali sana. Hawa wakaabudu ile sanamu ambayo Nebukadneza alikuwa ameitengeneza. Kuna masharti fulani yalikuwa yametolewa pale, usipoiabudu hiyo sanamu, kuna masharti makali sana. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Hebu nisomee hapo, mtu wa Mungu.
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu sanamu
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu sanamu
atatupwa saa hiyo hiyo
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo
Unasikiliza? Lakini mtu ambaye atashindwa kuabudu sanamu ataingizwa kwenye tanuru la moto. Ambaye atashindwa kuabudu atafanyaje? Kanisa, ambaye atashindwa kuabudu atafanywaje?
Atatupwa katika tanuru la moto.
Atafanywaje?
Atatupwa katika tanuru la moto.
Nani ambaye anaweza akastahimili moto au akaingia kwenye tanuru la moto akastahimili? Kuna mtu ambaye anaweza akastahimili tanuru la moto? Si hakuna. Moto unaunguza na kuna maumivu ambayo utakutana nayo. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye moto. Asa Mungu anaposema anataka kutengeneza mioyo yetu, anataka kutengeneza mioyo yetu, ni lazima atupitishe kwenye wakati fulani, kwenye mazingira fulani, kwenye moto fulani. Lakini lengo la Mungu ni nini? Anatengeneza, anataka kupima mioyo yetu ikoje kwake. Mungu akitaka kupima mioyo yetu ikoje, ni katika mazingira ambayo ni magumu. Sema amen. Mungu apimi moyo wa mtu katika mazingira ya kawaida, katika mazingira rahisi. Anapima moyo au anautengeneza moyo wa mtu katika mazingira magumu. Ndio maana tunasema tengeneza moto, kupima mioyo. Moto ni kitu ambacho hauwezi wewe ukasimama katikati ya moto, utaungua na inawezekana unaweza ukafa. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo tunakutana nayo yanaweza yakawa moto kwenye maisha yetu. Kuna majaribu tunakutana nayo, inawezekana ni kwenye ndoa, inawezekana ni kwenye huduma, inawezekana ni kwenye biashara. Yale majaribu yakawa moto kwenye maisha yetu, lakini Mungu anataka kutengeneza mioyo yetu, anataka kuipima mioyo yetu, lakini mioyo yetu itapimwa katika mazingira magumu ambayo tutakutana nayo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Endelea kidogo hapo chini, mtu wa Mungu.
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda
Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda Filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma.
na filimbi Na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma. Watu wote na mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha.
Biblia inasema watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Namna Mungu alikuwa ametengeneza mioyo ya kina Shadraka, mioyo ya kina Shadraka na Meshaki na Abednego, kuna namna ilikuwa imetengenezwa tayari. Kwa hiyo ilikuwa inaweza kustahimili chochote kile kitakachoweza kikatokea mbele yao. Haijalishi utatokea moto, haijalishi litatokea jaribu la namna gani, mioyo yao ilikwisha kutengenezwa. Kwa hiyo ilikuwa inastahimili kuingia kwenye tanuru la moto. Kuna mioyo ambayo kama haijatengenezwa haiwezi kustahimili kuingia kwenye tanuru iwakayo moto. Sema amen.
Amen.
Unapoona unapitishwa kwenye tanuru la moto, kuna namna Mungu anakutengeneza. Mwambie mwenzako, kuna namna Mungu anakutengeneza.
Kuna namna Mungu anakutengeneza.
Mungu 28 mstari wa 3 pale. Soma haraka haraka. Biblia inasemaje kwenye hiyo Matendo ya Mitume 28 13, 28 3, 28 3, sio 13, 28 3. Biblia inasemaje? Nani?
Paulo alipokuwa
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka kwenye moto, nyoka,
amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto,
adui hawezi kukaa kwenye moto.
akamzongazonga,
Adui hawezi kukaa kwenye moto.
akamzongazonga
Akamzongazonga mkononi.
mkononi. Wenyeji.
Paulo amechukua mzigo wa kuni akaweka kwenye moto. Biblia ikasema nyoka akatoka. Nyoka akatoka. 32 36. Wewe dada, simama tena niliyokuita. Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 32. Soma hapo. Biblia inasemaje?
Nitasoma. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako
Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi,
Tengeneza moto kupima mioyo. Biblia inasema ya kwamba wakati wa vita kati ya Sauli na Goliati, Sauli alikimbia mbele ya Goliati. Lakini Daudi anapokutana na Sauli anamwambia Sauli, sikiliza, asizimie mtu yeyote moyo kwa ajili ya huyu Mfilisti, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye. Nini kinatokea hapo?
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu
Sauli anamwambia Daudi, wewe huwezi kumwendea huyu Mfilisti upigane naye, maana wewe ni kijana mdogo na huyu ni mtu wa vita.
na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Kwa hiyo Sauli alipomtazama Daudi akamdharau, lakini Mungu alimtengeneza. Mungu alitengeneza moyo wa Daudi tangu muda mrefu, tangu siku nyingi apambane na Goliati. Kwa hiyo alipokutana na Sauli akamwambia Sauli, sikiliza, mimi vita nilikwisha kupigana nikiwa tu niko kule nyikani, nikapigana vita sana. Kwa hiyo mtumishi anayewatukana watu wa Mungu, waambie watu hawa wasizimie moyo wala wasikate tamaa. Yale maneno alikuwa anayazungumza Daudi ni kwa sababu alikwisha kupimwa. Moyo wa Daudi ulikwisha kupimwa. Alipimwa kwa njia gani? Alitengenezwa Daudi kwa njia gani? Kuna mambo aliwahi kukutana nayo magumu sana. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mambo magumu wakati mwingine yanapima. Mungu anapotaka kutupima mioyo yetu au anapotaka kujua yuko na mtu wa namna gani, anatupitisha kwenye mazingira fulani, anatukutanisha na mazingira fulani. Anapotukutanisha na yale mazingira, anaipima mioyo yetu kwamba ninatembea na nani, kwamba hii safari Ninayosafiri na huyu mtumishi, ninaweza kufika hii safari inayosafiri na huyu mama, ninaweza kufika hii safari. 2:1. Ayubu 2 na mstari wa kwanza nisomee.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu wakaenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Lakini Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ninatoka katika kuzunguka zunguka
Akamjibu Bwana na kusema hivi, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku na humo, kutokana na uovu, naye hata sasa anashikamana na nini?
duniani na katika kutembea huku na huku, huku na huku na humo. Bwana akamuuliza Shetani, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu, na sababu.
Na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea ni juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Hebu sema Mungu anajivunia Ayubu.
Mungu anajivunia Ayubu.
Hebu sema tena, Mungu anajivunia Ayubu. Yaani Mungu anajivuniaga watu wake mbele hata ya shetani. Mungu anajivunia Ayubu mbele ya shetani. Anajivunia, anafurahia, anasema Ayubu ni mtu mkamilifu duniani, hakuna mtu kama Ayubu. Mungu anajivunia Ayubu. Lakini Mungu anapotaka kujua anatembea na watu wa namna gani, ni katika majaribu, ni katika mazingira magumu, ni katika kupitishwa kwenye tanuru la moto, ndipo Mungu atajua kwamba anasafiri na watu wa namna gani. Sema amen.
Amen.
Endelea kunisomea hapo nini kinatokea.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi,
Shetani akamjibu Bwana na kusema hivi, wewe unajivunia huyu mtu, endelea.
naam, naam, yote aliyonayo mtu akayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Naam, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako, za uso wako.
Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele ya nini? Ya uso wako.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, tazama, yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, za Bwana, mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu.
Basi Shetani akatoka mbele za Bwana. Sema amen. Mbele za uso wa Bwana. Sema amen. Ayubu alikuwa na maisha mazuri, lakini Mungu alipotaka kuupima moyo wa Ayubu, kwa sababu Mungu alijivunia mbele ya Shetani, Ayubu ni mtu mkamilifu, Ayubu ni mtu mzuri, Ayubu ni mtoaji, Ayubu ananiabudu katika roho na kweli. Shetani anamwambia haya unayoyasema ni uongo, haya unayoyasema kwa Ayubu ni uongo. Lakini Mungu anamwambia sasa, anamwambia Shetani, basi huyu Ayubu yupo kwenye mikono yako, lakini tunza tu uhai wake. Sema amen. Mungu anapotaka kujua anatembea na watu wa namna gani, anasafiri na watu wa namna gani, ama yupo na watu wa namna gani, ni katika majaribu. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana tunasema tengeneza moto kupima nini? Kupima moyo. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akataka kujua Ayubu ni mtu wa namna gani. Hebu nisomee hapo kipande cha chini kidogo. Biblia inasemaje kipande cha chini kidogo?
Mstari wa 7.
Ehe.
Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya,
Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu, akampiga Ayubu.
na majipu mabaya.
Maana yake Ayubu akaanza kupitishwa kwenye moto sasa. Ayubu akaanza kunolewa sasa. Ayubu akaanza kutengenezwa sasa. Ayubu anapopigwa na majipu anapata maumivu. Sema amen. Yale majipu ya kusababisha Ayubu awe na furaha, yale majipu yalisababisha Ayubu apate maumivu. Ayubu akaanza kupitishwa kwenye tanuru. Ayubu akaanza kupitishwa kwenye mazingira magumu. Ayubu akaanzwa kupigwa na magonjwa ambayo hakuwaza kama angewahi kuyapata, akapitishwa kwenye tanuru la moto. Nini kinatokea kwa Ayubu?
Tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigae Cha kujikunia,
Tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa, Akashika kigae cha kujikunia, akafanyaje?
akaketi majivuni, Akaketi majivuni.
Akaketi majivuni.
Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?"
Ndipo mkewe akamwambia, je, je, hata sasa unashikamana na utimilifu wako? Sikiliza, wakati ambapo unapitishwa kwenye tanuru la moto, ni lazima uchunge kinywa chako sana. Sema amen. Kuna maneno mengi yanaweza yakazungumzwa, kuna maneno mengi yanaweza yakatamkwa, kuna maneno mengi yanaweza yakasemwa, lakini kinachotakiwa uchunge wakati unapita kwenye tanuru la moto, chunga ulimi wako, chunga kinywa chako, nini cha kuzungumza na nini hakitakiwi kuzungumza. Wakati Ayubu anapitishwa kwenye tanuru la moto, Biblia inasema mke wake akaja akamwambia, mkufuru Mungu ukafe.
Ukafe.
Lakini hakujua kwamba Mungu anamtengeneza. Mungu ameruhusu lile jaribu, ameruhusu lile tanuru apitie Ayubu. Lakini Mungu anachokitazama ni nini kwa Ayubu? Anautazama moyo. Je, huyu Ayubu nilikuwa ninajivunia sana, lakini mbona shetani anasema sio mtu sahihi? Mbona shetani anasema huyu anajivunia kwa sababu umembariki? Lakini Mungu akasema sasa, akamruhusu shetani, akamwambia mpige. Nakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, umenipa neema, umenipa nguvu kwa jina la Yesu. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rehema zako zinifunike, rehema zako zinifunike, rehema zako zinifunike. Ee Bwana Yesu, ninaita damu ya Yesu mchana wa leo itakase maisha yangu, itakase moyo wangu, itakase ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, kila aina ya uovu, kila aina ya uovu, kila aina ya roho, kila aina ya roho iliyosimama kinyume na kusudi lako ikaangamizwe, ikaondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako. Tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu mchana wa leo, ukatengeneze moyo wangu, ukatengeneze moyo wangu. Ulitengeneza moyo wa Daudi, ukatengeneza moyo wa Ibrahimu, ukatengeneza moyo wa Ayubu. E Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu mchana wa leo, ukautengeneze moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, ninaomba neema yako. Tengeneza moyo wangu, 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 tengeneza moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna dada namuona ameokotwa nyayo. Kila roho inayonifuatilia nisifanikiwe kwenye eneo lolote, iniachie, iniachie kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, mchana wa leo tengeneza, tengeneza moyo, maana imeandikwa kila jambo lina majira, kila jambo lina majira, kila jambo lina majira. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna majira mengine unataka kutengeneza moyo wangu kwa jina la Yesu. Niko tayari, niko tayari. Njoo nikuombe. Nafungua miguu yake, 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 nafungua miguu yake.
Nafungua miguu yake, vile nafungua miguu yake, nafungua uchumi wake, vile nafungua miguu yake,